Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 Jumatatu ya leo, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji, tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo, ikiwemo taarifa ya kuhuzunisha ambapo taifa limeweza kumpoteza mwanariadha shupavu. Tukawa tunakujuza zaidi kwenye taarifa zetu, lakini mwanzo mtazamaji, tuweze kupata vidokezo. Ulimwengu wazidi kuomboleza kifo cha mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum aliaga dunia jana usiku. Polisi katika kaunti ya Machakos wachunguza mauaji ya bawabu katika shule ya upili ya Kathana. Na wabunge waibua wasiwasi kuhusu uhalali wa kikatiba wa mswada wa marekebisho ya sheria za kiutawala wa mwaka 2023. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Lucy Mwaura. Tukianza ni kwa jamii ya riadha duniani inaendelea kuomboleza kifo cha ghafla cha mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum aliaga dunia Jumapili usiku kwenye ajali mbaya ya barabarani. Rais William Ruto aliongoza taifa katika kuomboleza kifo cha mwanariadha huyo chipukizi ambaye aliaga dunia kwenye ajali katika barabara ya Eldoret 10. Alisema kuwa taifa hili limempoteza mwanaspoti shupavu ambaye uwezo na nidhamu yake haina kifani. Kiptum na kocha wake Gervais Hakizimana walifariki dunia papo hapo kwenye ajali hiyo baada ya kupoteza udhibiti wa gari lake lililodondoka kwenye mtaro kando ya barabara na kisha likagonga mti.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 24 alikuwa akiendesha gari kwenye barabara ya Eldoret Ravine akiwa na kocha wake alipopoteza udhibiti wa gari lake lililotumbukia kwenye mtaro na kugonga mti. Kiptum na kocha wake mwenye umri wa miaka 37 Gervais Hakizimana waliaga dunia papo hapo, ilhali abiria wake Sharon Chepkurui Kosgei alipelekwa hospitalini baada ya kujeruhiwa.
Tumepoteza watu wengi kwa sababu ya barabara ambaye ni narrow kabisa. Ipanuliwe kwa future ili tuwe tukienda kwa. Nataka tena kusema watumizi wa barabara, ma drivers, waende polepole na waende na uangalifu ili wazuie ajali kama hizi.
Haya na hiyo ni
He's waving to the crowd, kisses. An amazing effort by Kelvin Kiptum for a new world record at the Bank of America Chicago Marathon.
Kiptum ambaye alishiriki kwenye mbio za marathon kwa mara ya kwanza mwaka 2022 jijini Valencia, alivunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon iliyowekwa na Eliud Kipchoge aliposhinda mbio za marathon za Chicago kwa muda wa saa 2 na sekundi 35. Shirikisho la kimataifa la mchezo huo IAAF liliidhinisha rekodi yake juma lililopita, huku akijiandaa kushiriki katika mbio za marathon za Rotterdam mwaka huu.
Again today, he's 3 for 3, three marathons, three.
Kiptum pia alitangazwa mwanariadha bora duniani mwaka jana wa mbio za nje ya uwanja. Rais William Ruto aliongoza taifa katika kuomboleza mwanariadha huyo, akisema kuwa mwanariadha huyo ameiacha alama isiyofutika katika riadha duniani. Kinara wa shirikisho la soka duniani Sebastian Coe alisema alihuzunishwa sana na kifo cha mwanariadha huyo, matamshi ambayo pia yalisemwa na shirikisho la riadha humu nchini. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alisema kuwa alihuzunika kufahamu kifo cha mwanariadha huyo mashuhuri.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ya kuhuzunisha sana, nasi hapa KBC tunasema pole sana na kwa familia yake, na Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema penye wema. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwa wabunge kwenye kamati ya masuala ya haki na usalama wa taifa wameibua wasiwasi kuhusu uhalali wa kikatiba wa mswada wa marekebisho ya sheria za kiutawala za mwaka 2023 jinsi ulivyo kwa sasa. Kamati hiyo haijaridhishwa na pendekezo linalomtaka mshauri wa kitaifa kuhusu usalama kuwa katibu wa Baraza la Kitaifa la Usalama pamoja na nembo ya kitaifa kuondolewa kwenye afisi ya mwanasheria mkuu. Ripota yetu Abdiaziz Hashim na taarifa hiyo.
Mswada huo ambao umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni umewafanya wanachama wa kamati hiyo kuibua maswali kuhusu mapendekezo fulani yanayofanywa kwenye mswada huo uliofadhiliwa na serikali.
The advisor sits in the council as who? As member or secretary?
He sits as a secretary. The advisor sits as a secretary.
So that advisor is not a member?
No. And I think the proposed amendment is to be able to
make him a member or make her a member.
Yes.
Can we do that constitutionally?
I wouldn't be able to take up your responsibility as Parliament because that is the work of Parliament.
Is the establishment of the council, which will be known as the National Security Council Committee, where we make a recommendation that this committee include the Secretary of the Cabinet as a member of the committee to close a governance gap.
Kamati hiyo ya pamoja inayoongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara ilihoji ni kwa nini mshauri wa usalama wa kitaifa anapaswa kuwa katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa pamoja na kubadilisha mahali panapowekwa nembo ya kitaifa.
The last 60 years, you should be able to tell us what we have done which is wrong, maybe we are discovering now as a result of having the seal kept by the Office of the Attorney General.
Again, from where we sit, we do not see any problem if that sits with the head of public service. And of course, that can only happen if it's done by way of legislation, which you are responsible for.
The president then will have the power to appoint a person in service to be custodian, and he will also have power to give directions as to the manner in which it will be kept and used.
Mswada wa marekebisho ya sheria za kiutawala unaonuia kufanyia marekebisho sheria nne ili kurejesha wadhifa wa katibu mwandamizi ulioharamishwa na Mahakama Kuu kwa kukiuka katiba mwezi Julai mwaka uliopita.
The amendment seeks to establish the office of the Chief Administrative Secretary and their qualification, appointment and duties. What are we seeking to achieve in this?
Might you be introducing offices behind the back door, especially when you talk of establishing Chief Administrative Secretary?
Then, of course, there's a question of whether this is coming through the back door, the various positions. And I think the fact that we are having this participation and the fact that Parliament is sitting through the committees would be able to pronounce itself on whether it is something that then that makes sense or not.
Abdiaziz Hashim, Darubini.
Naam, na sasa tuelekee kule Murang'a ambapo kwa muda wa siku 14 zijazo hakuna mifugo, nyama wala maziwa yatakayoruhusiwa kuingia wala kutoka katika wadi ya Kahumbu, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Haya yanajiri kufuatia mchipuko wa ugonjwa wa kimeta ambao umewaacha zaidi ya wakazi 180 wakitibiwa katika hospitali mbalimbali. Mkazi mmoja bado amelazwa baada ya kula nyama kutoka kwa ng'ombe aliyeambukizwa. Nyama hiyo inasemekana kukaguliwa na daktari wa mifugo ambaye amebainishwa kuwa tapeli.
Christopher Ngugi kutoka kijiji cha Kanguke anakumbuka jinsi alivyorejea nyumbani wiki iliyopita na kumpata mmoja wa ng'ombe wake akionyesha dalili za ugonjwa ambao haukutambulika. Baada ya ng'ombe huyo kuchunguzwa na afisa anayesemekana kuwa wa mifugo, alimchinja na kuuza nyama kwa bei ya shilingi 400 kwa kilo. Wiki moja baadaye, ng'ombe mwingine alikufa kutokana na dalili zizo hizo. Baadaye ilithibitishwa kwamba ng'ombe huyo alikuwa akiugua ugonjwa wa kimeta.
Hii ng'ombe tulichinja, tulikula kichwa, tukapea, tukauzia mtu ule anauzaga supu, anauzianga hapa Mea hapa kwa hii plot. Wale walitukula ng'ombe ni zaidi ya watu 300. Juu huku hata wale hawajakula wote nikawa wamekula nyama. Wale hawajakula ni wale wakukua huku.
Kilichoanza kama sherehe kiliwaacha wakazi zaidi ya 180, miongoni mwa wanafunzi wakiugua. Ili kudhibiti hali hiyo, serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Kilimo imetoa agizo kwamba hakuna mfugo, nyama wala maziwa yataruhusiwa ndani au nje ya wadi ya Kahumbu kwa muda wa wiki 2 zijazo.
Ukiwa na hiyo maugonjwa inaitwa notifiable diseases, unawekwa quarantine ili mifugo isitoke ama products za mifugo zisitoke katika sehemu hii ama zingine ziingie.
Huwa tunachukua selam ili tujue the jurisdiction area ile tutaweka hiyo mikakati, but kwa sasa hivi ni hizi shopping center ambazo ziko hapa Mugumoini.
Kazi wa Kahumbu na wale ambao wametuzingira wodi zingine wafuate zile sheria na kanuni ambazo zimewekwa na shirika la huduma la afya la hapa la Murang'a.
Fauka ya hayo, imegunduliwa kuwa daktari wa mifugo ambaye alikuwa ameidhinisha ubora wa nyama hiyo alikuwa akiendesha shughuli za matibabu ya mifugo kinyume cha sheria.
Huyo mtu sio mfanyikazi wa serikali ya Murang'a, hajapewa ruhusa kutoka kwa Director Veterinary Services kutoka Nairobi, na pia ile kidogo tumepata, habari tumepata ni kuwa huyu mtu hata masomo ya veterinary hajafanya.
Na hivi sasa tumetoa idhini atafutwe, achukuliwe hatua za kisheria.
Maafisa wa kliniki ya Nyanjani watakita kambi kwenye vijiji vilivyoathirika kwa muda wa siku 7 kuhakikisha wale ambao bado hawajapokea matibabu wameshughulikiwa.
We are urging all residents who came into contact with this animal to report to the administration so that we can start them on treatment. We have enough drugs for everybody.
Mnamo mwaka 2018 watu 20 waliaga dunia kutokana na ugonjwa wa kimeta katika wadi ya Kihumbuini. Nancy Okware, Darubini.
Naam, inahuzunisha sana kwani pia wakazi wa uko Kahumba wataweza kula nyama wala maziwa kwa hizo siku zote 14. Mtazamaji, taarifa kutoka Murang'a na tukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Attention all journalists and media practitioners. The Media Council of Kenya wishes to notify all local and foreign journalists and media practitioners practicing in Kenya that the application and renewal of press cards for 2024 is ongoing and we want you to be part of it. Getting accredited is just a click away. Visit our user-friendly online portal on the Media Council of Kenya website, accreditation.mediacouncil.or.ke:882/forward. Head to the accreditation page for a step-by-step guide on applying for and renewing your press card. We've made it easy for you. You can also get assistance at our head office in Upper Hill, Nairobi, or our regional offices in Mombasa, Meru, Nakuru, and Kisumu. You can also reach out to us via email accreditation@mediacouncil.or.ke or call our hotline number 0110 131 447. All accredited journalists are advised to carry their press cards whenever on duty and to produce them whenever required. Stay accredited with the Media Council of Kenya and elevate your media journey today.
Shule yenye nilisomea high school tuko tu alumni wawili.
Wewe na nani?
Na Ndindi Nyoro.
In 1804, the revolution brought by Toussaint Louverture brought Toussaint.
Revolution by who?
Toussaint Louverture.
Morio rada, kwani niko na mali yako? Nini unaniangalia hivyo? Kama unazidai.
So, when he was summoned by the judge to explain why he did so, he told the judge to open the book of Proverbs chapter 6 verses 30.
Mimi mkuu wangu alikuwa anaingia mboka za maana, unaona?
Mboka za maana unamaanisha aje?
Alikuwa mwizi wa maana.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka unaweza kutupata mbashara vile vile kwenye tovuti yetu na vile vile Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukiendelea ni kuwa polisi katika kaunti ya Machakos wanachunguza kisa ambapo bawabu katika shule ya upili ya Kathaana aliuawa na mwili wake kutupwa katika uwanja wa shule hiyo. Pia majambazi hao waliingia kwa nguvu katika baadhi ya afisi kadhaa. Marehemu yaaminika alivamiwa na kuuawa na majambazi waliokuwa na silaha.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kathaana leo waliagizwa kurudi nyumbani kufuatia kisa cha kuuliwa kwa bawabu wa shule hiyo. Kulingana na mashahidi, mwili wa bawabu huyo ulipatikana katika uwanja wa shule hiyo mwendo wa asubuhi, huku damu ikitiririka mdomoni na kwenye pua.
Bawabu huyo alikuwa tegemeo la familia yake.
Nikaitwa na one of the cooks wa shule ya secondary Kathana DEB, akaniambia nikuje hapa niweze kuona my brother. Penye nilifika niligusa kifua, na baada ya kungusa kifua nikapata ni kama already ashatuacha.
Na tunaomba ule mtu anaweza kuwa ako na habari kuhusu what happened here akuje forward, apatiane statement ndo tujue the way forward.
Mwili wa bawabu huyo ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kangundo, polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha kisa hicho. Kwingineko, wasiwasi imetanda katika kijiji cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya mwalimu kuuawa kikatili katika hali ya kutatanisha na watu wasiojulikana. Kulingana na familia, mwalimu huyo alidungwa visu nyumbani kwake mwendo wa saa 9 alfajiri na kuaga dunia katika hospitali ya Tigoni kutokana na majeraha aliyopata.
Kuna kamera na hiyo kamera DCI na askari wamejaribu kuangalia na ile kitu wameona hawajatuambia ni nini.
Tuko na huzuni sana kama familia kwa sababu tunaomba tupate kiini cha hii mauaji. Tunaomba serikali na Kenya Police na DCI watusaidie.
Na wakazi wa wadi ya Kina, kaunti ya Isiolo, wanataka halmashauri ya IPOA kufanya uchunguzi ili kubaini kisa ambapo mwanamume wa umri wa miaka 28 ambaye alikuwa mhudumu wa afya wa jamii aliuawa. Marehemu Musa Some yadaiwa aliuawa na maafisa wa polisi.
Tafadhali serikali, Mr. Governor, Madam Senator, IPOA, wote tunataka waingilie kati.
Nilipigia simu IPOA na ninajua IPOA wako hapa wanafanya uchunguzi. Tumekuwa na wao kwa site. Na ukiangalia hiyo mwili utaona ya kwamba hakuna alama ya kuonyesha hiyo kijana alitoroka akapigwa risasi.
Na mtazamaji, tukirejea hapa jijini Nairobi ni kuwa bunge linatazamiwa kurejelea vikao vyake kesho alasiri baada ya likizo ya miezi miwili. Miongoni mwa masuala muhimu yanayotarajiwa kuangaziwa ni mswada kuhusu nyumba ya gharama nafuu, ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo pamoja na uundaji upya wa tume ya uchunguzi na uratibu wa mipaka, yani IEBC.
Baada ya likizo ya miezi miwili, mabunge yote mawili yanarejelea vikao vyake kesho, huku kukiwa na masuala mengi ya kujadiliwa. Miongoni mwa masuala hayo ni pamoja na utungaji wa sheria kuhusiana na mswada wa ushuru wa nyumba za gharama nafuu ambao iwapo utaidhinishwa utatoa fursa ya utozaji wa ushuru huo. Mswada huo unaopendekeza ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5. Mswada huo unapendekeza ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 ili kufadhili ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na unatarajiwa kuzua mjadala mkali kati ya wabunge kutoka mirengo yote ya kisiasa.
The priority will be so as to have IEBC and the process to go on up to where the president will assent and confirm the commissioners, so that these constituencies can elect their new members who can represent them.
Ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo iliyopendekeza mageuzi kadhaa ikiwa ni pamoja na kubadilisha muundo wa serikali na kubuni nafasi mpya za kisiasa pia itajadiliwa. Miongoni mwa mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hiyo ni pamoja na kubuni nafasi za kiongozi wa upinzani itakayochukuliwa na kiongozi wa chama kilichopata kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa urais na kuwa na manaibu wake wawili pamoja na kuidhinishwa kwa afisi ya waziri mkuu katika katiba.
These are reports that came out of what the happenings that were there before this committee was constituted. And as members of parliament, we will debate the report. I know there are so many areas that may need legal intervention. One of it is the IEBC issue.
Ripoti hiyo pia inapendekeza kuidhinishwa kwa hazina ya maeneo bunge na fedha za usimamizi wa seneti kwenye katiba.
The 2023 finance bill was brought to us to parliament. Myself, I advised the government. I told them, yes, I know you want to collect more money, but there are better ways to collect money as opposed to increasing taxes. And after increasing taxes, which was supposed to enable the government to collect more revenue, what we are witnessing is actually shortfalls.
Wakati wa likizo ya miezi miwili, kamati mbalimbali za bunge Zimekuwa zikifanya mashauriano na umma kuhusu mapendekezo kadhaa kabla ya vikao rasmi vya kujadili miswada hiyo mbalimbali kuanza. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali imehimiza ushirikiano na wadau katika kuendeleza ajenda ya ustawishaji miji bora. Katibu anayehusika na utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiangani amesema ni vyema kuianisha teknolojia ibuka katika uchakataji data na masala ya intaneti ili kushughulikia changamoto zinazokumba maeneo ya miji na kuhakikisha ustawishaji miji bora.
Kenya inatilia maanani ustawishaji wa miji bora kupitia awamu ya kwanza ya kituo cha uchakataji data cha Olkaria Eco Cloud kilichoko Naivasha ambacho kitaanza shughuli zake mwaka ujao, kudhihirisha kujitolea kwa Kenya katika kuhakikisha uwepo wa msingi mbinu madhubuti wa kufanikisha utumizi wa data. Kampuni kama vile Oracle inatarajia kustawisha kituo hicho hapa nchini kutokana na mafanikio ya Kenya katika uzalishaji kawi safi wa muundombinu bora. Wakiongea katika mkutano wa masuala ya data ambao uliangazia umuhimu wa data katika kubadili hadhi ya miji siku zijazo, wadau katika sekta ya ICT walisema mkakati huo utahakikisha maisha bora kwa wakazi wa mijini, kupiga jeki ukuaji wa uchumi na kuhakikisha mazingira endelevu.
If we had a data-driven, where you do research and say, at the level we are progressing, in another 10 years, this is how the city will look like, and these are the pressures on water, on electricity. These are the projects we are talking about.
What we need to do is give the right stakeholders access to the data. We have to foster collaboration and we have to break down data silos in our countries and also in the international cooperation.
Wadau hao walisema ubunifu katika nyanja ya teknolojia na kudumisha kwa ushirikiano mpya vitasaidia kufungua safu mpya za kuhakikisha ustawi endelevu wa miji.
Who implement the planning for cities base that on data. And many countries in the world, especially in Europe, they plan ahead. Even in Asia, you plan for 100 years. But we have, because of lack of data, been planning 5-year plans in our budgets.
Kuhusu data, Profesa Kisiangani alisema jopo la kuangazia changamoto kwenye sekta ya ICT linaratibu sera maksusi za utunzi wa data za kisalama na zile za kibinafsi pamoja na matumizi bora ya data.
Na mtazamaji, sasa tuelekee kule Dubai ambapo Rais William Ruto pamoja na Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ambaye ni Faustin Archange Touadera wamekutana kule Dubai katika ikulu ya Habto huko Dubai. Wawili hao walikutana kando ya mkutano wa serikali za dunia ambapo wamezungumza masuala mengi, mojawapo ikiwa kuendeleza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kwa manufaa ya raia wa nchi zote mbili. Ambao tutaendelea kukuandalia, lakini kwa sasa tunachukua tena pumziko lingine fupi, tunarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Let go of me! I'll kill you, you good for nothing. I will kill you! Huh? Did you hear me? You didn't only make fools of both my daughters. You also played with the feelings of the woman who's going to be your wife.
Be careful, He's going to kill him.
Why did you do this?
I overcame Rodrigo's betrayal a long time ago, but to know that he deceived me with my own sister, my own sister! He destroyed my life.
It's for Lucia. I want her to come home to this house. But before that, I need Nora and you to get out of here.
I know that you're the only person who loves me more than anything else in this world.
Then please stay, honey. We could all just simply move out together and be happy. We could even... Oh.
Dad? What's happening, Dad? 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 Dad! Dad! Dad!
The responsibility to deliver. Bemba, oh, it's been saved by Robert Williams. There you go.
Ronwen Williams again provides us with a save at the very last moments of this encounter.
Across Africa, a new era has begun, connecting us with one purpose: to create and share opportunities to grow. Across our continent, across the world, we are creating a better way to a better future, a Pan-African future, together. EcoBank, a better way, a better Africa.
Naam, sasa karibu tuelekee viwanjani ambapo waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za marathoni Kelvin Kiptum aliyefariki jana usiku kwenye ajali ya barabarani huko Kaptagat atatunukiwa hadhi ya shujaa wa taifa.
Akizungumza leo asubuhi katika afisi yake, Waziri Namwamba
An amazing effort by Kelvin Kiptum for a new world record at the Bank of America Chicago Marathon.
Alisema kuwa bingwa huyo wa mbio za marathoni za Chicago alikuwa na uwezo mkubwa wa kutawala mbio za marathoni na kuacha alama isiyofutika kwenye mbio hizo. Alisema kuaga dunia kwa mwanariadha huyo ni huzuni kwa taifa hili.
Kelvin Kiptum is a national hero by any standard, by any stretch of the imagination. And we will honor him in death as we honored him in life.
Wakati huo huo, kinara wa shirikisho la riadha humo nchini Jackson Tuwei ametuma risala za rambirambi kwa familia na marafiki wa mwanariadha huyo na kocha wake. Alisema jamii nzima ya wanamichezo imempoteza shujaa.
Say pole to the family, pole to the county, pole to the people of Kenya, people to all the athletes, all the athletics fraternity, coaches, officials, pole to the ministry. And we say pole to the rest of the world, because he was a world record holder.
Mwanariadha aliyeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge alisema amehuzunishwa sana na kifo cha nyota huyo.
Naam, tutaendelea kumkumbuka siku zote. Kwingineko, mtazamaji, ni kwa waziri wa michezo Ababu Namwamba anatarajia mashindano ya mwaka huu ya WRC Safari Rally Kenya kuwa na ukinzani mkubwa na pia kuwavutia mashabiki wengi kwa sababu ya fedha zilizowekwa kwenye ama zilizowekezwa kwenye mashindano yenyewe na serikali pamoja na wadhamini. Mashindano hayo yatakayoandaliwa wakati wa sherehe za Pasaka yamepokea udhamini wa zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka kwa benki ya KCB na yatakuwa na mkondo wa tatu kwenye msururu wa mashindano ya magari ya WRC.
As a government, we take pride in the fact that through the WRC, we have the opportunity to showcase the beauty of Kenya to the entire world through sports tourism. As a result, it's expected that Kenya will earn over 7 billion Kenya shillings in foreign exchange, money that, when pumped into the economy, will go a long way in supporting the livelihoods of millions of Kenyans.
Commit towards the sport to global elite levels. We are proud to join the government of Kenya and other partners of the Safari Rally and look forward to working together in making this dream a reality.
It is now 40 days to the Safari Rally Kenya this year. My team is working round the clock to deliver a successful event. This year's event covers a total distance of 1,200 kilometers with 355 kilometers of 19 competitive stages.
Tuangazie AFCON ambayo ilikamilika hapo jana, mtazamaji, ambapo wenyeji Cote d'Ivoire ndio mabingwa wa kombe la bara Afrika mwaka 2023. Cote d'Ivoire almaarufu The Elephants, ambao walikuwa na kibarua kigumu kwenye awamu ya makundi ya mashindano hayo yaliyoahirishwa, walitoka nyuma na kuwashinda Nigeria Super Eagles mabao 2-1 kwenye fainali iliyochezwa jana usiku.
A topographical engineer, Lookman to take it. Curls it towards the near post. Flick on From Chukwueze. Troost-Ekong, goal! Goal Nigeria! Troost-Ekong's third of the tournament. Strong header from a corner, and the Super Eagles are in the lead.
The Super Eagles are in lead indeed.
Adingra will take the corner. The crowd are on their feet. Here it comes. Nwabali, back post chance, goal! Franck Kessié! Cote d'Ivoire are back in the game. Franck Kessié is the scorer.
Like I said, Mike, you know, those crosses, they've been waiting for those crosses, and at the end of the day...
To attack Aina again. Adingra, can he cross? It's a great ball! It's a goal! Who got the touch? Was it Haller or was it Troost-Ekong?
But we have to wait and see.
Crowd are appealing for the final whistle, but there'll be a bit more added on here by the Mauritanian referee. There it is, it's all over. Cote d'Ivoire are the African champions. They are the champions of Africa. Cote d'Ivoire on home soil lift the African Cup of Nations.
Naam, salute kwa timu ya Cote d'Ivoire ambayo ni the Elephants kwa ushindi wao mkubwa hapo jana, ambapo nasikia wenzangu hapo wanasema kutangulia so kufika kwa timu ya Nigeria ambapo hapo jana ndio ilikuwa ya kwanza kufunga bao la kwanza, lakini ikawa kwa Cote d'Ivoire ndo wakashinda. Nasi tunatumai kuwa kwa michuano ambayo itakuja ya AFCON pia Kenya itaweza kushiriki na tutaweza kushinda. Mimi nimekuwa ni msomaji wako mtazamaji Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Kuwa na jioni njema, tukutane tena hapo kesho mida ya saa 1.